Basi ningependa kumpigia Vincent ambaye anasema alikosana na bibi yake kwa muda wa miezi 6 sasa na angependa aweze kupatanishwa. Kwa hivyo bwana Vincent, ningependa kupigia simu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo, utueleze kilichotokea na tuone vile tunakusaidia, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho. Tunasaidia waliokosana waweze kupatana, waelewane, ikiwa wametengana waweze kurudiana. Halo bwana Vincent, habari ya asubuhi.
Mzuri mzuri.
Na mbona unaongea kwa sauti ya chini hivyo? Umeamka vizuri?
Unajua tu ni mashida.
Ati?
Ni mashida tu.
Ni mashida tu. Hebu tuambie nini lilitokea kwa ufupi.
Mimi sijakuwa na ubaya, lakini kwa muda wa miezi 6
Mm. Mhm.
tumekaa na bibi yangu kwa muda wa zaidi ya miaka 10.
Mm.
Lakini ikafika mahali
Mhm.
for more than 6 months now
Mhm.
hatuelewani.
Mhm.
Najaribu kumbembeleza
Mhm.
tuongee, hataki.
Mm.
So mahali shida ilitokea,
Mhm. Kwa ufupi tafadhali.
kwa ufupi,
Mm.
yeye anafanya kazi mahali
Mhm.
na nikamruhusu afanye kazi aende, lakini ikifika weekend
Mhm.
akuje at least akae na mimi. Lakini sasa mahali imefika, ikafika mahali sasa hata hataki.
Endelea. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ananiambia tu wewe kuja uchukue mtoto, tunakaa na mtoto, ikifika weekend narudisha mtoto.
Mhm.
So mimi nashangaa mpaka hata nampigia simu namuuliza, bibi yangu uko sawa? Niko sawa. So ikafika mahali nikaona hapana, mahali imefikia,
Mm.
kama kuna shida aniambie shida iko wapi.
Mhm. Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya mkakosana, kwa sababu umesema mlikosana miezi 6 sasa. Kwa hivyo bado mko pamoja ama alishaenda zake?
Ajaenda zake,
Oh, bado anaishi. Kwa hivyo unasema mke wako anafanya kazi mbali
anafanya kazi mbali mbali na mimi.
mbali na wewe. Okay, kwa hivyo bado mna uhusiano, bado mnatambuana kama bibi na bwana, lakini hii shida yote ilianza miezi 6 iliyopita. Okay, kwamba baada ya kupata ile kazi weekendi ulikuwa mmekubaliana kwamba atakuwa anarudi kuona, lakini yeye amefika mahali anatuma tu mtoto eh?
Hata mimi naendaga namchukua mahali mtoto yuko, tunakuja tunakaa na mtoto,
Mm. Okay.
alafu mtoto namrudisha.
Mnarudisha tena. Na wewe huwa unaenda pale mahali anaishi?
Naendaga
Okay, unaenda unakaa pale weekendi.
huko siendagi, nakaa nikuchukua tu mtoto, alafu nikimchukua mtoto tunakuja tunakaa na mtoto alafu namrudisha.
Eh. Mhm. Mhm. Kwa nini wewe upendi kukaa pale?
Sababu sheria haziruhusu
Oh, sheria ziruhusu
kule
kukaa mahali yuko. Ni sheria za kazi ama sheria za mila?
za kikazi.
Oh, za kikazi hairuhusu ukae huko hata siku moja. Ah, okay, nimeelewa sasa. Haya, kwa hivyo sasa ungependa uongee na yeye ili muweze kuona vile mnaweza tatua hii shida eh?
Sasa unajua imefika mahali mpaka hata sasa line yangu ameiblock.
Mm. Ah, ameblock line yako, kwani amekuacha?
Ndio nataka nijue at least
Kwa hivyo ungependa kujua, okay, msimamo wake.
msimamo. Kama kuna mahali nimemkosea,
Mm.
naomba nimuombe msamaha.
Okay. Haya basi, wacha nimpigie simu nimweleze. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 36.
Na yeye?
32.
32 eh? Haya. Naomba ushikilie hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika 2 hivi eh? Ford.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani amekupigia simu.
Mm.
Mimi naitwa Gidi. Mama Danford, mbona unacheka? Ulikuwa unatarajia nikupigia ama
Hapana, mi husikiza patanisho. Leo ni mimi.
Imagine leo ni wewe.
Ulikuwa unafikiri haitawahi kukufikia? Au kuna imagine?
Mm.
Sasa mzee anasema wewe ulienda ukapata kazi maeneo mengine na mlikuwa mmesikizana kila weekend utakuwa narudi unamtembelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa anasema mambo imebadilika, umtembelei, na pia sijui siku hizi unatuma tu mtoto ama anakuja anachukua mtoto. Yaani anakumiss tu sana. Hatujui nini imebadilika mami. Nini imebadilika jamani?
Gidi, unajua saa zingine inafika mahali unaona ni kama una waste muda wako.
Mm. Mhm.
Nimevumilia kwa hii ndoa.
Umevumilia.
Kama nimetry kukuwa wife, nimetry.
Mm.
Tunakaa tunaongea.
Mhm.
Tumeenda mpaka kwa wazazi.
Mhm.
Anasema ata change, sioni mabadiliko.
Mm.
So ndio niamue hii mwaka.
Mhm.
Nilitaka kukaa naye tuongee last year.
Mm.
Hakuwa na time na mimi.
Mhm.
Nampigia simu tukutane tuongee, hana time.
Mm. Mhm.
Mwaka ikaanza, ninashughulika na mtoto kwa shule, kila kitu. After one week ndiye anakuja kujua mahali mtoto ameenda kwa shule.
Mm.
Kitu ya kwanza alifanya ni kupigia watu wangu simu, kuniongelea vibaya.
Mhm. Mm.
Na hiyo kitu iliniudhi sana.
Mm.
Nimegharimia kwa mtoto kwa shule kila kitu, nasumbukana na yeye, na ilibidi ni sign contract ya kukaa
Mm. Mm.
mahali niko.
Mhm.
Najaribu kumwambia tu save, tununue mahali petu, tujenge nyumba for 12 years now.
Mm.
Lakini yeye ni pombe, marafiki. So nilimwachia nafasi juu alichoose marafiki zake akae nao.
Mm. Na pombe. Mm.
Mimi nikaona wacha nishughulikie mtoto. Basi.
Wa. Mko tuna mtoto mmoja eh?
Tuko tu na mmoja. Nilikuwa na shida lakini tukafaulu mmoja tu peke yake.
Hakuna shida na pole sana kwa hiyo. Kwa hivyo shida kuu ambayo imesumbua ndoa yenu ni tabia ya huyu mzee, pombe na marafiki eh?
Pombe na marafiki, na wakati wa shida hawasimami na yeye, ni mimi nasimama na yeye.
Na pia agharamii mahitaji yenu pale nyumbani, hasa ya mtoto.
Amekuwa akigharimia, sitasema hajagharimia.
Okay, hapo utadanganya.
Kwa chakula, kwa kila kitu.
Mm.
Lakini hii mwaka vile nilianza, at least angenipigia Gidi kuniambia yenyewe umeni challenge, hii challenge umenipea ambako ukapeleka mtoto kwa shule ukalipia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hakuniambia hivyo.
Okay. Okay, hata kupatia support hivi kidogo. Okay, naelewa. Yuko hapa kwa line. Bwana Vincent. Umesikia vile mkako amezungumza?
Nimesikia.
Hebu ongea naye tafadhali.
Mama Danford.
Sema.
Ukiona nimefikia hapo, nimeona, nimejaribu kuomba msamaha, hata message nimekutumia, lakini naomba tu unisamehe.
Mara ngapi nimejaribu kusamea Baba Danford? Mara ngapi?
Ukiona nimefikia hapa Radio Jambo, hakuna mtu atusikii.
Sio ati kuweka kwa redio watu watusikie.
Naomba tu unisamehe.
Issue hii ni kuelewana. Unaona? Sio ati kama ni kwa wazazi tumeenda, kama ni wapi tumeenda. Nimejaribu kukuwa mke. Lakini wewe usimami kukuwa mwanaume. You choose your friends over your family.
Na ndio sababu nasema ninaomba msamaha na sitarudia.
Mimi mahali ilifikia Baba Danford, siwezi kudanganya. Kama ni kushughulikia mtoto, tushughulikie mtoto. Na kama unataka turudiana na wewe, nunua shamba, jenga nyumba. Utasema uko na mke na mtoto. La sivyo nisahau kabisa. Hiyo ndio msimamo yangu. Sina lingine. Sina lingine.
Lakini unajua ni bibi yangu.
Usiseme ati mimi ni bibi yako na sina nyumba. Kama ni matusi nimepata kutoka kwenyu, ninakula pesa yako na pesa yako yote inaishia kwa ulevi.
Mimi nishai kutukana.
Hujawahi nitukana, but watu wako ni mengi nimeyapitia. Baba Danford, unajua sitaki kusema.
Lakini mimi sijai kutukana.
Hujawahi, lakini uonyeshi dalili ya kukua bwana kwa nyumba, vile bwana anasimama na msimamo kwa nyumba, hivi ndio hivi, nasimama na familia yangu, tukae, weka pesa yako hapo, tufanye hivi na hivi. We ukipata zako hata hatusemi ati una share 50%. Kama ni 100, 30% ndio si tunapata, 70% zinaishia kwa marafiki.
Lakini unajua na kuheshimu.
Okay, bwana Vincent, eh? Mke wako anakueleza vizuri sana kwamba shida kuu, heshima nao unampatia, na pia anasema ulikuwa unagharamia kidogo, lakini anasema pesa yako nyingi inaenda kwa marafiki, haifikii mahitaji.
Lakini Gidi, umesikia na kwambia sijai mtukana.
Kwa mfano, ndio haujai mtukana, hiyo hakuna shida, na hata ameeleza vizuri sana, ameeleza ana shida na hiyo, lakini anataka mipangilio, wewe uwe mwanamume pale nyumbani, mipangilio ya familia. Kwa mfano, anataka muwe hata na mahali mnaweza jenga, hata kama ni nyumba kidogo pale, awe na nyumba yake, kwa sababu nasikia anaongelewa vibaya sana kule nyumbani. Watu wanasema huyu mwanamke ndiye anakula pesa huyu jamaa, unaona hajajenga nyumba, kumbe ni pombe ndio unakunywa hii town na kuharibu pesa yako.
Gidi, hiyo yote najua. Hiyo yote najua. Wameongea vibaya sana kumhusu. Kwanza kabla tupate mtoto ilikuwa shida.
Hiyo ni sawa hiyo. Kwa hivyo wewe kama mwanamume, what are you doing about it? Kwa sababu ikiwa mke wako anaongelewa vibaya hivyo, unafaa kuwa mstari wa mbele, jenga nyumba mzuri, wanaona mpaka hao wenyewe ndio nasikia aibu. Wanaona umemjengea vizuri, anakaa vizuri, anaishi vizuri, wale wanaongea, lakini wewe unaendelea na maisha yako. Mko na shamba, mmeanza kulima pale na mambo kama hayo, ndugu yangu bana.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa kama wewe umeweka tu hii town, unajua hakuna kitu mbaya hii town kama pombe, siasa na wanawake. Hayo mambo matatu, pombe, siasa na wanawake, inaharibu wanaume hii town.
Lakini hapo kwa wanawake siko.
Hata kama huko, nimekuambia hayo ni mambo matatu, basi wewe uko na pombe na marafiki. Hawa marafiki, pombe, siasa, marafiki na wanawake. Kwa hivyo wewe uko kwa hii pombe na marafiki, ndugu yangu. Na mke wako anataka ubadilike. Nimemsikia vizuri sana. Yeye ni mke ambaye yuko tayari kuishi kwa ndoa, lakini anaona yani you are not a man enough. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ikiwa unaweza
Yaani kitu unataka kumaanisha sitoshi?
Sijasema utoshi ndugu yangu, unatosha ndio, lakini mke wako anaona lazima urekebishe mambo fulani ili utoshe. Sijasema utoshi ndugu yangu, eh? Usinichukulie vibaya. Usinichukulie vibaya. Kuna vitu kidogo tukirekebisha, nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari, kwa sababu mke wako anakupenda. Naweza I can tell kwamba mke wako anakupenda.
Hata nilikuwa nafikiria tumekosana.
Kwa hivyo Mama Danford.
Kumbe hatujakosana.
Yes, Gidi.
Sasa msimamo wako ni gani kuhusu haya mambo yote? Unaona kwamba akirekebisha, nimesikia umemwambia anunue shamba na ajenge nyumba.
Ajenge, hapo ndio atasema ako na mke na mtoto.
Hiyo ndio condition umempatia.
Hiyo tu ndio condition niko nayo.
Na ikiwa atafanya hivyo basi we utarejea na mtaendelea na maisha kama kawaida.
Mila ya Waluya ndayafuata. Mimi ni Mkipsigis. Nitafuata mila ya Waluya, niletee hao kuku wa kule.
Okay, ukimaliza hayo utafuata mila. Oh, we ni Mkipsigis na yeye ni Mluya. Kwa hivyo kuna mambo za kidini pale no, za kimila ambazo pia mtakuwa nafuatilia pale.
Mila.
Ndio hiyo.
Okay, kwa hivyo Bwana Danford, tukimalizia unasemaje kuhusu hilo?
Kwa hivyo hajaniwacha?
Hujaachwa, umeambiwa nunua shamba, jenga nyumba. Mke wako atarudi na kuku, sijui kimila, na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Nijipange.
Ujipange.
Haya.
Na sio mchezo Gidi, akiwa ameleta patanisho anafikiria ati tutarudi, maisha itaendelea tu vile imekuwa.
Hata mimi wanaambia watu hivyo, usidhani ukileta patanisho ati sasa tumejaribu sana, ati sasa watu milioni 10 wamekusikiza, ati sasa wewe unasema unaona nilienda mpaka Radio Jambo, kwa hivyo nisamee. Hapana, haiendangi hivyo. Lazima uwe serious.
Mi husikia mawaidha, mi husikia mawaidha yenyu sana.
Lazima ukuwe serious bwana baba Danford ama Vincent.
Ni kweli.
Wachana nao marafiki ambao wanakupotosha.
Ni kweli.
Na pombe pia wachana nayo ama upunguze. Kisha unaweza acha, wacha basi pombe mara moja.
Hata kuacha ninaweza acha.
Hiyo pesa ambayo unatumia kwa pombe, mjengee mke wako nyumba na mke wako arudi muishi kama bibi na bwana. Sawa?
Sawa.
Nimemaliza hiyo kesi. Mama Danford.
Usiniambie maneno mazuri.
Okay. Mama Danford hutaki kusema maneno mazuri jamani.
Hakuna mazuri Gidi.
Haya, mwambie tu maneno ya mwisho basi. Mwambie baba Danford ni hivi na hivi na hivi.
Baba Danford, fanya vile nimekuambia.
Sweetheart tunakusikiza.
Mimi hata uniite sweetheart, hata uniite darling, uniite hizo zote bila kunifanyia venye nimesema, itakuwa ni bure. Hapo tu ndio ndaridhika roho yangu.
Lakini unifungue kwa simu, unajua umeniblock.
Baba Danford, ngoja mama Danford amalize. Usiende mbio tafadhali. Wacha amalize.
Sawa.
Yangu imeisha Gidi.
Okay. Haya, baba Danford ama Vincent, mwambie mke wako maneno ya mwisho tukimaliza, matamu kama inawezekana.
Mimi namwambia sio tunamwambia sweetheart, kuanzia leo umeongea na nimesikia na nakupenda. Na hivi venye tumeongea tunajua ni Wakenya wengi